Ni wapongeze Niger kwa sababu wametupa mchezo mzuri kusema ukweli. Tulijaribu kufanya kile ambacho tulitarajia tungefanya na tungewazidi, lakini waliweza kustahamili na kutupa mchezo mzuri na mwisho wa siku wameondoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Kwa hiyo tumefanya, tumejaribu, tumepambana, tulitaka kushinda mchezo wa leo, lakini it's a game of football. Kwa hiyo imesha happen. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anapenda matokeo ya leo. Kwa hiyo kila mchezaji ana stress. Sasa hivi nilijaribu kuzungumza nao kwa muda mfupi baada ya mechi kuisha. Nimewaomba na nimezungumza nao wote wajaribu kuwa calm. Wanaporudi kwenye vilabu vyao wajaribu kusahau haraka kwa sababu imeshatokea na hatuwezi tena kubadilisha matokeo ya leo, lakini waelewe kwamba tumejidisappoint na next time tutakapokutana tena manake tusifanye makosa ambayo yametokea.
Tulijaribu kuingia first half, tukajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta goli la mapema, lakini bahati mbaya nafikiri tulikuwa tunajaribu kuhangaika na fatigue ambayo imewakumba wachezaji wote. Sometimes unapoteza mpira ukaona kwenye team hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kujimiliki, manake inakuwa ni ngumu, sio? Kwa hivyo hatukuwa vizuri first half. Tumejaribu kuhakikisha kwamba tunacheza second half, kujaribu kurekebisha, kujaribu kufanya substitutes za mapema pia, lakini hazikuwa work out. Kwa hivyo kwenye mechi kama hizi unapata nafasi chache, unatakiwa uzitumie. Sasa sometime kutengeza nafasi ni moja ya vitu ambavyo kama walimu tunajaribu kufanya, lakini swala la kumalizia sometime nataka quality ya mchezaji mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye, kwa sababu ni kazi yetu walimu kuhakikisha kwamba tunapunguza yale mapungufu ambayo yanaonekana kwenye mechi.